Vile mambo yake imekaa sawa siku hizi, hata nyinyi mnakubali. Si huyu jamaa amekuwa kidogo, ukiona macho yake iko sawa. Eh? Si ndio? Kwa hivyo mkiniona munipatie maziwa kidogo, kwa sababu huyu mtu nimemnyorosha, kwa sababu wakati nilimuita nikamwambia, "Wewe Moses, na wacha niseme hii kwa sababu familia yako wako hapa." Nikamwambia, "Wewe Moses ni mtu mzuri, you are an intelligent guy, lakini uko na kasoro hapa na pale. Sasa kalamu ya kukuajiri ndio hii, na sitaweka mbali. Usiporekebisha maneno, hii kalamu itafanya kazi." So, but I want to thank you, Moses. Huyu muungwana amejitolea na ile aliniahidi ametimiza, kwa sababu alinieleza kama rafiki yetu, sitaki kutaja jina ya mtu, kama rafiki yetu mmoja anaitwa fulani aliwachana na hiyo maneno, hata na mimi hiyo maneno nimewachana. So thank you very much, my friend Moses. I am sure your wife is happy, your family is happy, na watu wote sisi tuko sawa. So tutashirikiana and I want to tell you that Moses is one of our best. Nataka pia niwashukuru kwa kutushikilia na kuhakikisha kwamba mambo yetu yote yanaenda sawa sawa. Nawauliza viongozi wetu wa county, MCAs,